Okay, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Leo niko na brother kijana mpambanaji ambaye amejiajiri na tuko naye hapa katika gulio la Jumapili. Bro, mambo vipi?
Salama kabisa, kama kawaida.
Kama kawa. Majina?
Evarista Yohana.
Bro, sio mara ya kwanza kukutana na wewe, lakini leo pia nikaona niweze kukusogelea kabisa ili tuweze kuzungumza mawili matatu. Last time tuliongea kuhusiana na biashara yako hii hii, lakini leo pia tutazungumza na biashara yako hii hii kwa sababu ni kirefu kimepita kidogo. Vipi biashara kwa sasa inaendaje?
Kwa sasa kama tangia hapo tulivyokuwa tumeongea na nilishakwisha kuzungumzia kwamba hali ya mabadiliko. Kwa sasa kabisa biashara yangu inaenda vizuri, lakini sio sana kivile kutokana na mabadiliko. Ukiangalia huu ni mwezi wa 10. Mwezi huu wa 10 watu wengi sana wamejikita katika kilimo. Watu wengi sana wako bize na mambo ya shamba. Kwa hiyo katika biashara tunapata kidogo kidogo kabisa.
Na tunaangalia kuna mfumuko wa bei ambao umetokea hivi karibuni, vitu vingi vimepanda bei. Vipi sasa upande wa bidhaa yako hii?
Yaani kwa bidhaa yangu vitu baadhi ambavyo mimi nimeanza navyo kwa kipindi ambacho nimeanza vilikuwa nafuu, lakini kwa sasa vinaendelea kupanda bei na kwa gharama ya hali ya juu. Ehe.
Na sasa kama vimepanda bei na unapokuja kuuza hapa unapandisha bei au inakuwaje?
Changamoto iko hapo kwa wateja wangu, kwa sababu wale wateja ambao wameshazoea bei ya zamani, ukiwaelezea kwamba sasa hivi vitu vimeshapanda bei, hatuelewani kabisa. Lakini baadhi ya wengine unakuta tuko tofauti. Kuna mwingine anaweza kukuelewa na mwingine asiweze kukuelewa. Ehe.
Na pengine sasa ukija kuangalia biashara yako inakuwa, na pengine labda kama inakuwa unaendesha maisha kwa biashara hii hii tu au kuna miradi mingine ambayo unayo huko kijijini?
Biashara hii hii ndio uti wa mgongo wangu. Huko kijijini, labda kwa sababu ni shughuli za moja kwa moja ambao kila mtu amejikita nazo, ni wajibu ni ajibike. Ni kilimo tu, na kilimo chenyewe ni cha kawaida. Na tunavyoangalia kwa hali ya sasa na kwenyewe kumeshabadilika kwa hali ya hewa. Ni jua kali. Kwa hiyo sijui kama Mungu akituwezesha kama ndani ya mwezi huu au tarehe hizi mvua ikanyesha, ili angalau mazao yaendelee kuwa vizuri, wakulima tuzidi kuwa na moyo wa kilimo.
Kwa maana hiyo, kwa nyinyi wajasiriamali ambao mnafanya biashara hizi kama hizi za umachinga, kipindi ambacho ni cha kilimo, maanake biashara yenu inakuwa inadorora kidogo, sio?
Sana kabisa.
Na pengine sasa unatamani nini kifanyike ili mazingira yenu haya sasa ili biashara iweze kwenda vizuri?
Sisi ambacho tunachohitaji kifanyike, kwanza katika bei ambavyo vitu vimepanda, tungeomba serikali ishushe bei. Angalau itakaposhusha bei ili turudie ile bei ya zamani kidogo, sio sana kivile, kwa sababu naona uchumi unaenda vibaya.
Mimi nikushukuru sana, malizia na majina yako.
Kwa majina mimi naitwa Evarista Yohana, mkazi wa Ibuga. Ndio, wa Ibuga.
Kazi. Mimi nikushukuru sana bro.
Asante sana.
Asante mtazamaji, nimevutiwa kuongea na brother hapa kwa sababu amekuwa akitupa ushirikiano kila tunapokutana naye na tunafurahia kuona maendeleo ya biashara yake yakiwa ni mazuri kabisa. Endelea kutazama Simamia TV na simamia.com kwa vipindi ambavyo vinapatikana hapa. Asante.